Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwezesha kufikia siku ya leo ili kuendeleza tulipokomea wiki iliyopita tafsiri Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyokusanywa katika sura Zilzala. Wiki iliyopita tulielezea kwa urefu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Qur'ani kuhusu ardhi, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Tukaelezea kauli moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema hiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakapoiamrisha hii ardhi ambayo sisi tunaishi juu yake ielezee habari ya vitendo tulivyovifanya juu yake, vitendo vizuri au vibaya. Allah subhanahu wa ta'ala, ili kufunga ukaidi wa mwanadamu na ushindani wa mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala ataizungumzisha hii ardhi kwa sauti ambayo mwanadamu ataisikia. Atakapoisikia atakuwa hana tena hoja mbele Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kujibiwa suala lake na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ardhi alipouliza mwanadamu, malaha, ina nini hii ardhi mpaka iwe inatetemeka mtetemeko ambao si wa kawaida. Katika kauli za maulama katika kufahamu Qur'ani wanasema tuhadithu akhbaraha ina maana tatu, na maana yote yanarudi kwa Qur'an. Maana ya kwanza ni hayo ambayo tumeelezea wiki iliyopita. Maana ya pili ni kuelezea habari ya vitu vyote ambavyo vitatoka ndani ya ardhi, wa akhrajatil ardu athqalaha, ikiwa vitatoka ni wanadamu vitaelezewa habari zake na ardhi, na akitoka mwingine yoyote mwenye kutoka basi vile vile ataelezewa habari yake. Moja katika imani za Uislamu kwa watu siku ya Kiyama watatoka katika ardhi zao, min al-ajdathi, katika makaburi yao. Vile vile kabla ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea katika Qur'ani kwa karibu na Kiyama kusimama, akhrajna lahum dabbatul al-ardh, tutamtoa mnyama kutoka ardhini. Vile vile Juja wa Maajuja. Kwa hivyo halitakuwa ni suala jipya kwa mwanadamu atakayesikia siku ya Kiyama tutakuwa ni wenye kutoka kaburini. Tutakapokutoka katika makaburi yetu ambao ni athqal, uzito, Allah subhanahu wa ta'ala atatupasha habari zetu tulizozifanya zote juu ya ardhi. Kauli ya tatu ni kauli ya Abdullah bin Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu ambayo inasema innaha tuhadithu biqiyami saa, hii ardhi itakuwa inaelezea watu wa kiyama kiko karibu kusimama. Na hizi ni moja katika elimu ambazo walimwengu hivi sasa wenye kuhusisha na masala ya mitetemeko ya ardhi wanakuambia kuna Big Bang, mtetemeko mkubwa ambao utakuja leo. Vile vile maulamai wa kisayansi wameweka Bahari, katika milima, wakisubiri tu hofu yao isije ikatokea tsunami baharini tukawa hatuna habari, isije, sikiliza haya maneno, isije ikatokea tsunami baharini ikawa hatuna habari. Habari nani atatupa kwamba baharini kumetokea tsunami? Ilmu alhadith, wana ardhi, jiolojia wamefika kiwango cha kuwa wanataka kujua habari ya ardhi pindi itakapotetemeka baharini, ili tuwe tayari huku bara kujitayarisha na mtetemeko ambao utatokea baharini. Sasa hiyo ni ilmu ndogo yenye kutupa habari kulingamana na allama al-insana ma lam ya'lam, kwa kile ambacho hatujakijua tukafundishwa kichache kuwa tukiweka mashini mbili tatu katika bahari au tukaweka kitu fulani katika majabali, huenda tukapata habari ya mtetemeko wa ardhi au mtetemeko wa baharini. Sasa hiyo.